Kwamba Mungu anapokuita akakuweka mikononi mwake hivi, kwanza amekuita ili umtumikie. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wewe baada ya kuona mavuno ni mengi, ndio maana alikuvuvia akakuita akakuweka mikononi mwake, na baada ya kuweka mikononi mwake anataka umtumikie. Sema amina. Sasa katika sehemu ya kumtumikia, sema amina, hapo ndipo kuna changamoto, hapo ndipo kuna changamoto kubwa isiyo ya kawaida. Hapo katika sehemu ya kumtumikia Mungu ndipo kuna shida kubwa. Sema amina. Lakini katika sehemu ya Bwana apewe sifa, hiyo ni rahisi, si ndio? Hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi. Sasa na mtu kusema kwamba nataka ninunue gari la milioni 10, yaani kusema tu ni rahisi tu, lakini kuzipata ni kazi kubwa. Sema amina. Wewe kusema Bwana asifiwe, mwingine anasema kama Yesu asimwe, mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, lugha zote ni sawa. Hiyo ni rahisi, si ndio? Hiyo ni rahisi. Lakini katika sehemu ya kumtumikia ndipo kuna changamoto kubwa sana kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo shetani anapotupigia bao. Hapo ndipo anapotupigia. Maana Biblia inasema unitumikie kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Si Biblia inaongea hivyo? Sasa katika sehemu hiyo ndipo kuna kazi kubwa isiyo ya kawaida, lakini ya kupasa kutambua Mungu amekuweka mikononi mwake na amekuita ili umtumikie. Wako wengine wanasema kwamba Mungu aliwaita kwa bahati mbaya. Mungu hajakuita kwa bahati mbaya. Yaani Mungu hajakuita kwa bahati mbaya. Mungu amekuita kwa makusudi. Kwanza ukitaka kujua Mungu amekuita kwa makusudi yake, hebu anza kutafakari jinsi ulivyokuwa kabla hujaokoka, kabla maisha yako hayajawa mikononi mwa Yesu. Ulikuweje? Sema amina. Amina. Na wewe spika ushindwe na uregee. Utii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kwanza jiulize au vuta kumbukumbu yako. Kabla ulipokuwa hujaokoka ulikuwa unafananaje? Kitu cha kwanza. Na ulikuwa kuwaje? Kitu cha pili. Na lipi ambalo linakuwa linatesa maisha yako? Cha tatu. Ukijua hilo basi utajua Mungu hajakuita kwa bahati mbaya. Kwanza wako waliokuja na mapepo, si ndio? Kweli kumbukumbu zao tunazo hapa, tunazo. Kuna waliokuja na mapepo. Kama Mungu unaposema alikuita kwa bahati mbaya, kama Mungu angekuita kwa bahati mbaya asingekuondolea hilo pepo likaondoka. Sema amina. Sema amina. Amen. Asingeliondoa. Mungu hajakuita kwa bahati mbaya, amekuita ili umtumikie. Sema amina. Amen.